Crazy Rocket now available on PMBet.
Tarehe 8 ya mwezi wa 8 ndio siku ambayo CAF ama baba na mama wa mpira nchini barani Afrika walitoa listi ya vilabu ambavyo vina ubora mkubwa hapa Afrika, na kwenye listi hiyo vilabu vyetu vya nchini Tanzania vilikuwepo, nikiwa naizungumzia Simba pamoja na Yanga. Simba akiwa anashika nafasi ya 5, Young Africans yeye akiwa anashika nafasi ya 12. Lakini leo hii tarehe 9 ya mwezi wa 8 mwaka 2025 ni siku ambayo kulikuwa kuna draw ya michuano miwili mikubwa barani Afrika. Nikiwa nazungumzia michuano ya Champions League, lakini pia nikiwa nazungumzia michuano ya CAF Confederation Cup. Na kwenye michuano hiyo leo walikuwa wanapangiwa ni nani atacheza na nani, na vilabu vyetu vya hapa nchini Tanzania pia vimepata wasaa wa kupangiwa nani atacheza na nani. Mimi naitwa Raymond Elias ambaye niko hapa kwa ajili ya kukujuza nini ambacho kimejiri, lakini kwenye upande wa uchambuzi nitakuwa na Sistinho Martin ambaye baadaye atakuja kukujuza tathmini yake kutokana na hivi vilabu ambavyo vimepangiwa, lakini nyuma ya kamera nipo na Alex Cyprian. Lakini nikukumbushe tu jukumu lako ni moja, kuhakikisha unaendelea kutembelea website ya pmbet.co.tz kwa sababu huko ndio sehemu ambayo unaweza ukapata michongo ya kupata pesa pamoja na michongo ya kupata magari. Leo Stars yuko uwanjani, unaweza ukafanya bashiri yako hapo na ukaingia kwenye draw ya kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Website ni pmbet.co.tz. Sistinho Martin, kwema ndugu yangu.
Mambo vipi? Alhamdulillah.
Umeona list ya kwanza tuanzie kwenye list ya vilabu bora barani Afrika, umeiona?
Nini? Nimeiona.
Inasadiki yaliyomo.
Yes, kwa sababu ni zile sio ya kusadiki, sio vitu vya kusadikika, ni vitu vya vilivyokuwa proven. Kwa sababu kusadiki ni imani, si ndio? Ni bayana na vile vitu unavyoviona, unaamini.
Naamini.
Subjective.
Sasa si unaamini kutokana na kile ambacho umekiona.
Lakini ni subjective, si ndio?
Okay.
Naamini ile list imepangwa sio kwa sababu za kusadikika, ni kwa sababu halisi. Kuna uhalisia, kuna tofauti kati ya kuhalisia na imani. Uhalisia ni kile kitu ambacho kimekuwa proven kwa metrics. Orodha ya CAF ambayo imetolewa na CAF ile ni kitu ambacho kiko proven kabisa kwa metrics, ndio maana pale zimetajwa namba point. Kwa hiyo naamini ni kitu halisi, na uhalisia wapo uko wapi? Ni point ambazo teams imezikusanya kwenye michuano ya CAF for the past 5 years, kwa maana kwamba ni msimamo wa vilabu barani Afrika kwa miaka 5 iliyopita, si ndio? Kwa hiyo sasa kwenye miaka 5 iliyopita uhalisia ndio upo hivyo, Azam ni ndogo kuliko Namungo, ndio uhalisia.
Namungo.
Namungo ilifika hatua gani kubwa? Ilifika group stage, si ndio?
Yeah.
Na ukiangalia kwenye hiyo group stage au kutoka Kapa kuna 0.5 walipata, nafikiri ilikuwa sare moja.
Walipata sare moja. Walikuwa nafasi ya 3 wa kuburuza mkia.
Nafasi ya tatu ina maana tayari una alama zaidi ya moja.
Obviously walikusanya yeah.
Kwa hiyo ndo kile unachokiona pale. Lakini ukirudi tena kwenye upande wa mpaka wamefika group stage, ina maana kuna point walizikusanya huko kwenye mechi za preliminary na first round na second round, na wao walicheza round zote, si ndio? Kwa hiyo naamini Namungo ule ndo uhalisia ni kubwa kuliko Azam ukiuhalisia kwenye rank za CAF metrical, kwa sababu zile alama walizikusanya. Lakini ukiangalia kwenye timu Giants wa Tanzania kwa maana Simba na Yanga, utakumbuka kuwa kwenye miaka 8 hadi 9 iliyopita Simba na Yanga ziligawana utawala. Miaka 4 ya mwanzo kuanzia 2017 18 kuja mpaka 2020 21 Simba ilidominate ikafika consecutively hatua za CAF Champions League group stage karibu mara 4 mfululizo, si ndivyo? Then mara 4 mfululizo, then baada ya pale ikawa inaishia robo finali mpaka wakaitwa mwaka robo, si ndio?
Yeah.
Hizo zina alama zake kwa sababu ni alama zaidi ya tatu tatu kama sikosei kila mwaka ukifika, si ndio?
Ni alama 3.
Then kuna zile ulizozikusanya kwenye preliminary pamoja na first round. Ukija tena kwenye 21 22 mpaka sasa ikawa ni utawala wa Yanga. Wao walifika finali ya CAF Confederation Cup, wakawa wamefika robo mara moja ya CAF Champions League, si ndivyo?
Robo mara moja ya Champions League. Yeah.
Na group stage mara moja ile walipotolewa, nafikiri ulikuwa msimu jana, si ndio?
Yeah.
Ukikusanya hizo alama ndo uhalisia kwamba Yanga ni ya 12, Simba kwa sababu ule utawala wa miaka iliyopita na utawala wa mwaka huu. Sababu mwaka huu wamefika finali ya CAF Confederation Cup. Jumlisha hizo alama zote unakuja kupata Simba walistahili kuwepo sehemu waliopo kwa maana ya nafasi ya 5, lakini Yanga wamestahili kuwepo nafasi ya 12.
Na Yanga
Hiyo ni pull up kubwa sana kwenye miaka 3 iliyopita. Yanga walikuwa nafasi nafikiri za 70 na umeona miaka 5 iliyopita.
75 kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Yeah.
Angalia namna walivyopanda exponentially mpaka kufika nafasi top 20.
Kwa vile CAF wao walipanga list ya vilabu bora barani Afrika, mimi nafikiri ni sahihi sana tukiwapa priority wale ambao wanaiongoza kwa hapa nchini Tanzania, nikiwa naizungumzia Simba. Leo hii kwenye draw bana, wamepangiwa klabu ya Gaborone kutoka nchini Botswana, klabu ambayo ilimaliza nafasi ya kwanza kwenye ligi kuu ya nchini Botswana ikiwa na alama 66, kocha wake akiwa ni Dimitri Pantiev. Ni mechi ama Simba amepangiwa na mpinzani wa aina gani kutokana na tathmini yako ambayo umewafanyia hawa klabu ya Gaborone kutoka nchini Botswana?
Simba kulingana na class ambayo tayari wamesha set, wamepangiwa na mpinzani ambayo kwa uhalisia ni mdogo kwake. Ukiangalia hiyo Gaborone ni timu ambayo imeanzishwa zamani kidogo, miaka 1960 na lakini yes, lakini ilitawala kwa miaka nafikiri mitatu minne kwa wakati huo.
Wakati sisi tunapata uhuru huko.
Baada ya pale ikarudi 1990 na 90 kama sikosei. Baada ya pale ikapotea tena, utawala ukarudi tena kwa Township Rollers pamoja na Jwaneng Galaxy ambao wamecheza cheza na Simba na Yanga juzi kati hapa, si ndio?
John and Galaxy.
Baada ya pale tena wamerejea 2009, wakarejea tena 2000 na sasa hivi 2022 kuja huku, si ndio? Kwa hiyo ukiangalia ni timu ambayo kimadaraja imezidiwa na Simba kwa sababu ya performance yake kwenye michuano ya CAF. Hawana performance kubwa, kila wakishiriki waliishia hatua zile za awali, lakini ukiangalia kwa sasa kwenye league kwanza tu ukianza uhalisia wa ligi wanaocheza ni ndogo kuliko ligi ya Tanzania. Kwa hiyo karibia kila kitu ukipima metrically, utarudi tena kwenye metrics, ukipima karibia kila kitu kwa numbers imezidiwa na Simba, kwa maana kwamba Simba inacheza kwenye competitive league, ligi ya Tanzania ambayo ni ligi ipo top 5 leagues barani Afrika kwa mujibu wa IFFHS, lakini pia kwa mujibu wa CAF wenyewe, si ndio? Lakini ukirudi kwenye upande wa timu yenyewe Simba, tumetoka kusema ni timu ambayo ipo top 5 kwenye CAF ranking, si ndivyo?
Klabu bora barani Afrika.
Kwa hiyo nafikiri ni madaraja mawili tofauti. Ni Gaborone United kwenye CAF ranking imezidiwa mpaka na Namungo FC, si ndio? Kwa hiyo ni Namungo like au chini ya Namungo like, si ndio? Naamini Simba wamepata mshindani ambaye kwa hatua hizi naamini Simba, Yanga, hizi timu zote ambazo zipo top 20 hata top 50 zitapata washindani ambao sio quality yao. Simba kuna class walishaiset kule kwenye ile class yao kule ndo tungeweza kujadili je, hii ni timu shindani inayocheza na Simba au sio timu shindani? Lakini kwa huku ni timu ambayo imezidiwa kila kitu na Simba, lakini mpira una maajabu yake.
Yeah, kwa standard ambayo ameweka Simba barani Afrika, ina maana minimum requirement ni qualify kwenda katika hatua inayofuata.
Tena kwa kushinda legs zote, natakiwa ishinde kule Gaborone, Botswana, lakini natakiwa ishinde huku Dar es Salaam Tanzania.
Kwa Fadlu jinsi alivyo na jinsi ambavyo ana njaa kufanya makubwa ndani ya Simba msimu huu, tutegemee kuona inawezekana kwenye hizi mechi akafanya kuzitumia kufanya rotation ya wachezaji wale ambao hawapati nafasi ama wale wachezaji wapya, au tutegemee kumuona full mtiti kuanzia raundi ya kwanza kabisa hii michuano?
Kwa taasisi kiujumla ukiangalia tu, kwa sababu Fadlu yeye yuko chini ya usajili, usajili haupo chini ya Fadlu, si ndio? Kwa taasisi tu kwa namna ilivyofanya usajili kabla ya Fadlu, unaona kabisa wana aim higher zaidi ya walichokifikia msimu jana, si ndio?
Ulichopata last season.
Kwa hiyo sio level Gaborone, sio level ya Simba kiuhalisia yani. Ukiangalia tu kwa haraka haraka unaona Simba hapa ni wanatakiwa wapite hivi, sio kisiki, yani hawajakutana na ile timu ambayo unasema hii timu inaenda kuizuia Simba. Kwa hiyo naamini kabla ya kufika kwa Fadlu, taasisi tu yenyewe kwanza, Fadlu akianza kupata mechi ngumu kuanzia hapo anafikiria kwamba kama kwa Gaborone ni hivi, tukifika kwenye group stage tukacheza na labda tukacheza group stage ni kina nani, labda tukacheza na wale Giants wa Northern Africa itakuwaje, si ndio?
Kwa hiyo Mtiti
Kwa hiyo naamini kwa Fadlu itaenda kwa mechi rahisi in terms of kila kitu. Nikisema urahisi, watu wanaweza kusema tumemwenda underestimate mpinzani upoje, lakini
undermine mpinzani Gaborone, na alichukua ligi na alichukua ligi kwa tofauti ya point 6 na mpinzani wake.
yes, kwenye mpira inaweza katokea wakapata challenge, ipo hiyo, kwa sababu mechi ni dakika 90, lakini zile dakika 90 zinasetiwa na vitu vya nje ya dakika 90 ikiwemo qualities, si ndio? Class ambayo unayo kwenye timu yako, benchi la ufundi ulionalo lipoje, usajili wa wachezaji wako upoje, si ndio? Sasa linganisha sasa Fadlu, mtu ambaye ametoka kuwa CAF finalist mara mbili mfululizo akiwa na Raja, akiwa na Simba, linganisha na wewe kocha wa Gaborone United, hawafanani. Linganisha wachezaji waliopo Gaborone United na wachezaji waliopo Simba, aina ya usajili ambao Simba inafanya na aina ya wachezaji ambao wapo Gaborone United. Kwa hiyo unaona tu hapa haihitaji hata
Mafuta na maji yani.
yes, ni classes mbili tofauti. Yeah.
Tuje kwa klabu nambari 12 kwa ubora barani Afrika, nikiwa naizungumzia klabu ya Young Africans. Wao pia wamepangiwa na mpinzani anayefahamika kwa jina la Wiliete kutoka Angola. Wiliete wao walishika nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya Angola wakiwa na alama 60, huku aliyechukua akiwa na alama 68. Na ulikuwa unanigusia hapo kwamba wako na Skudu Makadase Makudubela
Makudubela ndo sajili wao mkubwa. Nafikiri ni timu ambayo tunawajua Angola Giants ni kina nani? Primeiro de Agosto, Atletico, kuna wale kipindi kile waliotoa Simba Lebolo, si ndio?
Lebolo.
Yani ukiangalia ni timu ambayo nimetoka kuangalia of course historia yao kwa ufupi kidogo hapa. Ni timu ambayo kwanza kwa Tanzania mimi naweza nikasema ni Fountain Gate like, imeanzishwa 2018 19 ikapanda ligi kuu kutokea ligi daraja la kwanza.
Au za kina Ken Gold like
Ken Gold haijafika level ya
as in terms of kuzalishwa
yes, maeneo hayo, yes, miaka hiyo. Kwa hiyo ukiangalia tu kwa haraka haraka imezidiwa kila kitu mbali sana na Young Africans, kwa maana kwamba classes Yanga imesha set standard ya kuwa finalist wa CAF Confederation Cup, kuwa robo finalist, si ndio, quarter finalist wa mashindano hayo, lakini pia wameshafika group stage mara moja, si ndio?
robo final.
Kwa haraka haraka mara mbili group stage, sijakawa kosea heshima. Kwa haraka haraka ukiangalia tu hizo ni classes mbili tofauti. Kwa hiyo Yanga na wenyewe pia wamepata mshindani ambaye tunaamini kuwa wanamudu, achana zile dakika 90. Hapa tunajadili namna gani dakika 90 zinaenda kusetiwa. Wanamudu kivipi kwa in terms of class. Class imesetiwa vipi? Aina ya historia waliotoka kutengeneza hapo nyuma kidogo, lakini kama tulivyotaja hizo hatua walizofika kwenye mashindano ya CAF, lakini aina ya qualities walizonazo. Qualities kwa maana ya benchi la ufundi, aina ya usajili waliofanya kwenye benchi la ufundi, lakini pia aina ya wachezaji ambao wamewasajili au wapo nao kwenye kikosi. Kwa hiyo karibia kila kitu kipimo, ukubwa wa taasisi, unaenda kuamini kwamba kwanza hiyo timu tu imezidiwa zaidi ya miaka 85 na Yanga ya kuzaliwa. Kwa hiyo kwa haraka haraka tu ukienda kwenye uwanja unaamini hizi ni timu za madaraja mawili tofauti, lakini EF nani Tabora United si waliepa mechi ngumu Yanga, si ndio? Kwa hiyo chochote kwenye dakika 90 kinaweza kutokea. Kitatokeaje? Nafikiri itakuwa ni kwenye mechi sasa yenyewe itakavyosetiwa.
Kuna namna yote ambayo Skudu Makhalase Makudubela anaweza akawa kama mbeba maono na mbeba ramani wa Wiliete na kutoa siri kwamba ni namna gani ambayo unaweza ukawa ama kutoa insight namna gani ambayo unaweza kucheza na klabu ya Yanga.
Skudu haijui Yanga. Amecheza Yanga, si ndio? Nikisema Skudu anaijua Yanga ina maana Skudu anajua na mikakati ya Yanga kwenye kutafuta ushindi huo inakuwaje, si ndivyo? Mikakati ya dunia nzima sasa hivi kutafuta ushindi always ipo open. Ni mtu ataenda pale, ataangalia mechi za wapinzani wake, atatengeneza mpango mzuri wa mechi kushinda, si ndio? Hiyo ni mikakati ya nje, lakini sasa hivi Yanga na wenyewe wameshaingia kwenye zile timu kubwa Afrika ambazo zinajua namna gani zinashinda mechi. Yaani unajua ukiachana na dakika 90 kuna namna unaweza ukashinda mechi, si ndio? Kwa hiyo Skudu yuko nje ya zile namna za kuweza kushinda mechi, kwa maana mikakati inakuwaje. Ukiangalia hizo mbinu ambazo Skudu anaweza kwenda kuwapa, ataambia tu mchezaji fulani anacheza hivi. Hizo hata analyst wao anaweza kaangalia mechi za Yanga na kajua, si ndio? Naamini Skudu yuko beyond uwezo wa yeye kuambia siri za Yanga. Yaani mimi kati ya vitu ambavyo kwenye football huwa na vikwepa ni ile kusema mchezaji fulani ashacheza pale mwaka fulani, atatuambia siri zao, atatuambia poje. Ile ni atawapa tu experience bana, hao waga wapo hivi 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 hivi, lakini sio zile experience ambazo zinaenda kukupa moja kwa moja mbinu za ushindi au insight za mchezo.
Insights za mchezo
Na siamini kama ipo kwenye hiyo level. Skudu anaweza kazidiwa level ya kuwapa siri ya ushindi, pengine hata na kocha wao msaidizi. Kwa hiyo naamini Skudu ataenda pale kama mchezaji, atawaambia bana, ile ni timu kubwa sana. Sana sana atawazidishia hofu. Na kuna kuambia kabisa hiyo. Kwa sababu akiambia mimi nimecheza pale, oa ile timu, umeona ina pressure kubwa sana.
ina pressure kubwa sana.
Sana sana ataenda atawazidishia pressure, lakini sio eti kwenda kuambia pale wanacheza mfumo huu, uwezo wa mchezaji fulani huko hivi.
Kuna namna yote ambayo tunaweza tukategemea surprise kutoka kwa Young Africans, kwa sababu tunajua almost wana kila kitu kipya kutoka kwenye benchi lao la ufundi, kuanzia mwalimu, kuanzia technical director, kuanzia wasaidizi, kuanzia mwalimu wa physio. Kuna namna yote wanaweza kufanyia surprise na Wiliete, au madaraja yao ni tofauti ni kubwa sana kiasi kwamba kuna asilimia ndogo sana Wiliete kuweza kufanya chochote kitu?
Surprise inaweza kuwepo kwa sababu hii ni football. Surprise always huwa ipo kwenye football na ndio maana football inapendwa. Lakini tunazungumzia issue ya possibilities. Kuwezekana kupo, lakini asilimia za uwezekano ni ndogo sana.
Tunazungumzia Yanga ambao kwenye hizi hatua kwenye miaka miwili iliyopita kwenye hizi prems wao ni wanampiga mtu 5-5. Unakumbuka wale wanaitwa nani, Zalan, wakaja wale Jamus, si ndio? Au Jamus
Kuna wale ambao walipewa mechi ilikuwa Pacome Day.
umeona? Kwa hiyo kitu ambacho cha haraka haraka kinakuja ni kwamba hizi ni hatua za Yanga kwenda kuonesha burudani ya labda idadi kubwa ya magoli na vitu vingine kama hivyo, lakini tukirudi kwenye moja kwa moja eti surprise possibility ni ndogo, japo inawezekana.
Inawezekana.
Tushaona Jwaneng Galaxy wakifanyia Simba na timu zingine za kama za madaraja hayo.
Kwa sekunde chache chache tuwagusie Azam ambao wao wamepangiwa na Elmerek Bentiu ya nchini South Sudan ambao ilimaliza ligi nafasi ya 3 South Sudan.
South Sudan inaleta timu nyingi.
Wana
Of course ni wanatafuta nani atakuwa mkubwa, wanatengeneza classes.
yep.
Washakuja Zalan hapo, si ndio?
Ndio.
Naamini hiyo ni timu ya daraja la kwa hapa Tanzania. Nikiangalia ushindani wa ligi ya Saudia, nikiangalia ligi ushindani wa ligi ya Saudi ya South Sudan na Tanzania, naweza nikalinganisha ligi daraja la pili yetu na ligi kuu yao.
South Sudan.
Sijui kama umeelewa sentence. Ligi daraja la pili yetu na ligi kuu yao. Huo ndo sawa.
Ndio tofauti.
Kwa hiyo ushapata tu kuona kwamba hizo ni timu ambazo hata timu zetu za nafasi ya pili na nafasi ya tatu kwenye ligi zitaenda kuzionea sana in reality. Lakini ukirudi kwenye uhalisia moja kwa moja, kwenye football chochote kinawezekana. Lakini kweli
Na kwa Azam ambaye tunajua trend yake kwenye hii michuano yani ni boom ba.
uzuri ni kwamba Azam sasa hivi wamesajili wachezaji kama watatu na kocha na benchi la ufundi zima waliotoka kwenye nchi karibu na hiyo. Kwa hiyo kuna namna pia labda kuna vitu wanaweza kawa na wanajua ni timu ya level gani, kwa hiyo tujiandae nayo vipi. Umeona? Ibenge plus wachezaji wake kina Lamine Jarju, kuna vitu kama hivyo tofauti tofauti. Nafikiri sioni kama itaenda kuwa ni game shindani sana kwa Azam kwa level hii.
Na tuje kwa klabu ya Singida, tunajua imemtambulisha kocha Angel Miguel Gamondi, lakini wao mpinzani wao wanaenda kuwa Rayon Sports ya kutoka nchini Rwanda. Ulikuwa unaniambia kwamba ni bonge moja la mechi, na kuna namna yote ambayo Miguel Gamondi anaweza akatumika kwa sababu ana experience ya kucheza michezo hiyo, lakini pia ni mwalimu ambaye ameondoka na profile kubwa Young Africans. Kuna namna yote ambayo anaweza kawa yeye ndo main kila kitu kuhakikisha Singida at least nayo inaanza kufanya wonders kwenye michuano hii ya CAF Confederation Cup.
Hivi Gamondi na Robertinho washawahi kucheza dabi?
Dabi wamewahi.
Ilitokaje?
Si ndio ile ya 5?
Eh? Hivi tano zilikuwa kwa Robertinho?
Sasa si ndio Robertinho anapewa mtaa kwamba kawasalimie wenzake.
Basi hiyo ni dabi nyingine, ni dabi nyingine. Kwanza inaanzia kwa historia ya makocha wao, lakini itaenda pia kwa wachezaji. Unajua Singida wamesajili vizuri.
Lakini pia wameondoa wachezaji wazuri.
Naamini yes. Naamini kwenye kufanya recruitment Singida ni level ya Simba na Yanga na Azam. Hiyo ndio kitu ambacho naamini pengine zaidi. Kwa sababu sasa hivi wachezaji wao wengi si wameenda kwenye hizo timu za Kariakoo, wengine wameenda timu kubwa za Afrika Kaskazini, sijui JS Kabylie, sijui kina nani, si ndio?
Ndio.
Singida inafanya recruitment nzuri sana. Kwa hiyo wale recruit out wanaweza kuwa replace kwa kufanya recruitment nzuri pengine hata na zaidi, si ndio?
Quit in.
Lakini wana Gamondi Miguel.
Advantage nyingine.
Yes. Lakini kwa upande wa pili yake Rayon Sports ni moja kati ya timu ambazo zinafanyia uwekezaji mkubwa. Sasa hivi Kagame alianza kwenye miundombinu, sasa hivi kahamia kwenye usajili.
Nafasi ya pili.
Ukiangalia sasa hivi ukipita kwenye usajili wa Rayon Sports utakuta wachezaji wengi wa Afrika Magharibi wengi sana. Ni kwa sababu Kagame kuna namna, kuna kila mwaka kuna namna anatafuta steps tofauti. Kwa hiyo kwangu mimi ni kama mzani unaenda kubalance hivi. Upande wa Robertinho kwa maana ya Rayon Sports, lakini upande wa Singida kwa maana ya Gamondi.
Tanzania ambao ni Singida. Gamondi.
Itakuwa kwangu mimi ndio mechi bora. Umeona hao wawakilishi wote wa Tanzania waliowataja, Azam, Singida, Yanga na Simba. Kwangu mimi mechi bora naenda kuipata kwenye mechi ya Singida dhidi ya Rayon Sports.
There is 4.
Kwa sababu kwanza ni nature hizi nchi. Rayon Sports inajua kabisa haiwezi kushindana na chochote na Simba na Yanga, lakini inaweza kushindana na Azam na Singida kwa sababu ni level zao, wanaweza.
Na Singida.
Na ukiangalia aina ya sajili wanazofanya, lakini aina ya kocha walionayo, aina ya kocha aliyepo Singida na aina ya wachezaji wanaosajiliwa Singida, yaani kuna namna mzani ni kama balance. Kwa hiyo kwangu mimi hiyo ndo mechi kubwa sana ya kutazama, pengine kuliko hata mechi zote za hatua hii ya CAF Interclubs.
Kwa mtazamo wa Sistini yule mtoto wa Martin anakwambia mechi ya Singida dhidi ya Rayon Sports Ndio itakuwa mechi bora kwa mechi ambazo zimepangwa leo hii kuelekea michuano ya CAF Confederation Cup pamoja na CAF Champions League barani Afrika. Langu jina ni Raymond Elias, behind the camera nilikuwa na Alex Cyprian, lakini nikukumbushe tu website ni pmbet.co.tz. Huko kwa shilingi 500 tu unaweza ukacheza michezo ya kasino ambayo ukishinda pesa yako ama usiposhinda pesa yako bado unaingia kwenye draw ya kushindania Toyota Harrier. Unachelewa nini? Website ni www.pmbet.co.tz.